Mke wangu sasa mbona haraka haraka mke wangu unatoka tu naondoka bila hata maongezi yoyote mke wangu? Lakini
Ehe, unataka kuongea kitu gani?
hamna, si maanishi chochote kibaya, ni kwa upendo tu mke wangu. Nilikuwa nakuuliza unaenda wapi, maana kama mwanaume lazima nijue mke wangu anaenda wapi.
Kama unajua unaweza kujali, ungeweza kujali humu ndani. Ungeweza kujaza vitu humu ndani vya kula. Kila kitu nafanya mimi. Kula yako naijua mimi. Vaa yako naijua mimi. Nyumba hii nzuri, kodi nalipa mimi. Unajua natoka wapi?
Hapana mke wangu, mimi sijaulizia kwa ubaya, lakini nilikuwa naulizia tu nijue kama mwanaume, si unajua tena lazima tujue mke wako anachokifanya. Samahani mke wangu.
Sijaona wewe kama una haki ya kujua mimi naenda wapi. Naomba uniache niende na safari zangu. Sitaki usumbufu.
Basi sawa, maana mimi nilijua upo, maana nilipata mchongo hivi, nitaka nikuache na dogo nyumbani mtoto hapa, ili nikacheki ule mchongo kama utakaa poa hivi niende kupiga kule. Si unajua mke wangu unafanya mambo mengi sana.
Hapo hapo kwenye mtoto. Weka point. Baba basi unataka mtoto wewe? Nilikwambia mimi sitaki kuzaa. Mwenyewe ukanipa mimba. Nilitaka kutoa umenikataza. Kwenu vibaya. Sawa, nimekuzalia mtoto, shida nini? Lea baba, mtoto ndio huyo sasa. Unataka mimi nikae hapa sijui kuna issue. Wewe kwa issue gani ambayo unaweza kunihudumia mimi? Acha baba nikatafute sasa hapa nikuhudumie wewe na huyo mtoto wako humu ndani. Sijui umenielewa?
Mke wangu, nijaribu tu kutoa kama wazo mke wangu, sio kwa ubaya, lakini
Chunga mipaka yako. Sina deni na wewe. Ninachojua namhudumia mtoto wako na wewe mwenyewe. Kama hela haitoshi,
hamna mke wangu, sio kwamba namaanisha kwamba hela haitoshi.
utamnunulia mtoto maziwa.
Maziwa si yapo ndani mke wangu.
Utamuongezea, maana najua ndo utakachokitaka kwangu, kisa manyonyo naondoka naye. Sasa utamuongezea maziwa. Sitaki muda mchafu na sitaki unisumbue huko ninapoenda. Sio unanielewa? Kaa kwa kutulia ndani. Haya baba mtoto, nenda kale mtoto.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.
Kwa nini umeamua kupotezea?
Achana naye bwana. Mimi namchukulia kama mbwa mmoja tu. Ni mpumbavu mkorofi tu, hata haelewekagi. Sawa.
Hata kama haeleweki, msikilize ujue anataka nini. Wewe unaona kabisa ameshapiga mara ngapi? Unasikia? Ndo nini sasa? Hebu msikilize basi ujue anaongea nini.
Sawa. Unasemaje?
Toka ulivyoondoka jana hujarudi nyumbani, na huko mtoto hali ni mbaya, anaumwa pia, hajanyonya toka jana ulivyoondoka.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Lakini mke wangu, usiwe mwanamke mjinga, ukivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Afu wewe, nishakwambia mara kibao, sitaki uniharibie starehe zangu. Changamoto zako dili nazo mwenyewe. Naomba usinichukulie mimi kama msaada kwako, sio unanielewa?
Ni kweli mke wangu, lakini nakuomba jali basi hata kidogo tu mke wangu kuhusu mtoto wetu. Unajua ukimsaidia mtoto wetu ni kama umetenda tu wema mke wangu.
Una maneno ya busara, lakini hizo busara ungekuwa unazitumia kila wakati na kila mahali, yote yasingetokea haya.
Basi hata tumpeleke mtoto hospitali.
Wewe mpumbavu, sina muda mchafu na nishakwambia sitaki uniharibie starehe zangu. Kwa hiyo naomba pambana mwenyewe the way unavyoweza. Sitaki unisumbue.
Baby, si nimekuambia mimi sio mtu muhimu wala nini. Anataka tu kuniharibia siku.
Sio kuharibia siku. Ndo mambo gani sasa haya? Mimi nimekuhitaji hapa ili tuje tuenjoy mimi na wewe. Eh? Sasa haya makelele yote ya nini? Unaona sasa?
Najua baby. Basi naomba tu nisamehe. Naomba tu nisaidie kiasi kidogo ili niende nikamalizane naye. Nikamuonyeshe maana anijui vizuri. Nishamwambia mara kibao dharau sipendi lakini hataki kunielewa. Saidie na kiasi kidogo cha pesa niende nitarudi.
Kiasi kidogo cha nini tena?
Nisaidie tu kiasi niende kwa sababu sina hata nauli.
Wewe unazingua. Mimi nimekuita hapa uje ufanyaje?
Najua sasa huyu mtu ataendelea kunisumbua. Nataka nikamuonyeshe dharau zake, mimi sitaki. Narudi.
Sio kwamba unataka ukamuonyeshe. Tayari umeshaharibu kila kitu sasa. Umeshaniharibia mdi wangu. Nimekuita hapa tuje tuenjoy mimi na wewe kwa sababu nimekumisi sana. Eh? Leo anapiga simu kama hivi. Huoni kwamba kashaharibu kila kitu? Kashanitoa kwenye mudi. Alafu sasa hivi unaniambia tutoke hapa uondoke mfuate kule. Unaelewa unachokiongea? We kama vipi? Nenda. Siku utakayoipata ukajua kwamba kabisa hii siku ni nzuri, utakuja. Sijui umenielewa?
Sana nimekuelewa, basi usikasirike. Sawa.
Ah, nishavurugwa bwana.
Yaani huyu mpumbavu leo atanitambua.
Bora mke wangu umefika, hata twende ndani tumchukue mtoto tumpeleke hospitali mke wangu.
Hivi una akili kweli wewe? Mimi unanikatisha kwenye mambo yangu ambayo nafanya, unakuja hapa unaniambia sijui mtoto anaumwa. Mtoto yupo ndani kalala, unaniambia mtoto anaumwa, anaumwa nini?
Mke wangu, mtoto kalala wapi? Kasitiwa anaumwa mke wangu.
Ndoa yangu mimi
Mke wangu, kwani mimi kunipiga kofi kosa langu nini? Kukwambia mtoto kwamba anaumwa?
Bright.
Ndoa yangu inanielemea,
Nini unakosa wewe? Nini ambacho sikufanyii?
moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi.
Mbona mimi nafanyia kila kitu mundani? Kila kitu nafanya mimi kuhusu wewe hadi mtoto wako.
Nabeba kimya cha
Lakini mbona unashindwa kuniheshimu kitu ambacho nafanya? Kitu ambacho kinaniingizia pesa mimi nawalisha humu ndani, unaanza kunivunjia heshima kwenye kazi yangu. Una akili wewe?
Mke wangu, usi mwanamke mjinga. Ingali ukateketeza hata kiumbe chako ulichokizaa mke wangu. Yule pale ni damu yako wewe, haitobadilika kwamba mimi nilimtaka kama mwanangu peke yangu, bado na wewe atakuwa mwanao yule. Tumia akili basi mke wangu, nani kakuloga wewe?
Ungeanza kujitambua wewe, ungevaa viatu vyangu. Ungeweza kunihudumia mimi na mtoto wako kama ambavyo mimi nakuhudumia wewe na mtoto wako. Umeshindwa. Mimi nimebeba jukumu lako. Alafu unaniharibia kwenye vitu vyangu ambavyo nafanya vinavyosababisha mimi nakuhudumieni nyinyi. Una akili wewe? Kuna nifanyia hivyo? Ha? Ona sasa mimi nishapoteza kila kitu. Ni umeniharibia Brai.
Mke wangu, Samahani, lengo langu mimi haikuwa wewe kukuharibia kule. Lakini lengo langu ni kumsaidia hiki kiumbe mke wangu. Basi tukisaidia urudi kazini kwako. Mimi sina kinyongo na kazi yako mke wangu. Basi nakuomba tukachukue mtoto tumrudishe.
Nakwambiaje? Ukiendelea kunifanyia hivyo, naweza nikaondoka nikakuacha wewe na wewe mtoto wako humo ndani. Sio, unanielewa?
Basi samahani mke wangu. Naomba unisamehe.
Alafu naongea unaondoka. Rudi hapa.
Ndoa yangu mimi nani elemea. Ndoa yangu mimi nani elemea. Ndoa yangu mimi nani elemea. Ndoa yangu.
Mpenzi wewe.
Be, niambie.
Leo nimeenjoy sana.
Yaani sio leo. Hivyo ndio vitu vyangu. Hapo nyumba kama nakupa kidogo. Hilo kama trailer, picha kamili sikilizia. Tafurahi.
Yaani leo nimeenjoy sana. Kwa hiyo nataka uongeze zaidi yani.
Kuhusu hilo tu umefika.
Okay. Sawa. Basi inabidi utoke kwa sababu na mimi kuna mahali naelekea. Oh, shika hii hela.
Kabla ya yote, kwanza nitoke niende wapi? Yaani ushatoa bikira yangu na nitoke. Sina pa kwenda. Nipo na wewe sambamba. Nimemaliza.
Wewe iti, hebu acha utani bwana. Tumekuja kuonyeshana utani humu ndani ama vipi? Eh? Yaani kwa sura yako wewe iliyokubuu hiyo, unataka kuniambia kwamba mimi nimekutoa bikira? Wewe, hebu acha michezo yako.
Yaani leo utajua wewe. Ile sende kwanza hela hii unavyoona hapa, ichukue tu mwenyewe. Kana vitu tuje kupika. Wewe nenda safari zako kurudi na ukuta hapa hapa. Siendi popote, wala sina pa kwenda.
Kwa hiyo unataka kuniona mimi hapa ndo niliyokuharibia maisha yako? Katika wanaume wote uliotembea nao, mimi ndo nimekuharibia, si ndio?
Ndio ujiulize kwa nini wewe? Hapo majibu kama unayo wewe. Unajizima data. Baba, siendi popote. Chukua hela kana vitu tuje kupika. Ndio kilichobaki. Ukishaletea vitu nipike, wewe na safari zako, ukirudi nipo hapa hapa. Sina pa kwenda.
Wewe. Haya, hivyo vitu vinafanana na wewe, ndio maana unajiachia kiasi hicho.
Hamna, nilikuwa naangalia angalia movie tu mara moja mke wangu.
Na sitaki kuona tena ukipandisha miguu yako kwenye hivyo viti. Unajua thamani ya hivyo viti? Usijitoe fahamu. Ujishauri.
Ah. Kumbe wewe unajitoa uzimu eh? Sasa sikia. Humu ndani unatoka.
Labda sio mimi. Sasa toka nenda wapi? Wakati pa kwenda nishakwambia sina. Unanipeleka wapi? Ish.
Ah. Si unang'ang'ania humu ndani? Sasa sikia. Humu ndani mimi sipikagi. Sijui unanielewa? Sijui utakula magodoro haya, sijui utakula mashuka. Oya, usinivuruge.
Kama magodoro analia basi tutakula wote.
Ngoja nimalize kuvaa hapa. Yaani ninapomaliza hapa nisikuone.
Siendi popote. Ujivalishe hapo, kumaliza ondoka. Nipo hapa hapa. Kama magodoro analia tutakula wote. Ila unachokula mimi nitakula hicho hicho.
Kuniletea wazimu Kumbe umeng'ang'ania ndani eh? Sasa utajua mwenyewe unakula nini. Mimi naondoka.
Kwenda.
Na huu mlango siachi wazi. Sijui unanielewa? Kwa sababu najua tabia zenu nyewe Wazaramo. Unataka niondoke uniibie? Shenzi.
Wewe Brian. Chooni umefanya nini?
Kwani mke wangu umefanyaje huko?
Kwa nini hujasafisha chooni wewe?
Hamna, mimi nimeamka asubuhi mke wangu nimesafisha huko.
Unafanya mimi sina akili. Kwa hiyo sehemu ambayo imesafishwa ndio inakuwa vile.
Lakini mke wangu mimi nimefanya usafi asubuhi nilipoamka.
Sitaki tuchezane akili. Mimi natoka. Naomba nikirudi humu ndani nikute pote ni pasafi. Sijui unanielewa?
Ni sawa mke wangu, haina shida.
Na kuhusu chakula kama kawaida.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.
Wenyewe umtani.
Nani?
Mimi.
Ah, shangazi.
Niambie mwanangu.
Safi.
Jamani.
Ah. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi?
Safi. Mbona eka hata simu hamna?
Nimepiga sana simu tangu asubuhi. Lakini tatizo ukawa upokee simu zangu.
Hapo.
Nikasema kwa sababu napafahamu ngoja niende.
Ah. Alafu kweli simu yangu mimi ilizingua chaji, imezima nadhani ipo ndani tu nimeitupia.
Basi nimepiga simu nikasema sasa kwa sababu bado nakakumbuka pale, lazima nitafika. Sema pamebadilika.
Hamna bana shangazi, kawaida tu. Karibu.
Sema pamebadilika kweli.
Ah, shangazi bana, mjini unakuwa umeacha viatu nje tena huko. Ah, shangazi huko watu wa roho mbaya huko.
Vipi kuna wezi?
Ah, ataiba.
Amependeza kweli.
Leo kazi. Ah, shangazi, nakuja.
Yaani kumebadilika kweli.
Hamna shangazi, bana, kawaida tu. Karibu ni hapo shangazi. Karibu sana.
Mwanangu umejipata.
Hamna shangazi, kawaida.
Yaani hata babako angekuwepo hapa akaja akakuona kwa mwanae. Aisee, pamependeza.
Karibu sana shangazi, karibu sana.
Oh, baba mpenzi.
Niambie.
Poa. Yaani huu mguu hapa ulikuwa unakuja kwako. Vipi?
Mbona imekuwa ghafla? Why? Mbona sijakuzoea hivyo?
Ah, simu yangu tu imezingua kidogo ndio mama nimekuja bila taarifa. Hata hivyo vizuri tumekutana hapa. Twende basi.
Tungeweza kurudi lakini hapa unavyoniona nawahi kazi. Nimepigiwa simu sio muda mrefu, nimeambiwa niwahi, kuna kazi ambayo inatakiwa ikafanyike sasa hivi. Ndio maana unaniona niko haraka sana kuelekea kazini.
Ah, chuga bwana. Kwani huwezi kwenda siku nyingine lakini? Yaani hapa nilipo mwenzako niko vibaya. Twende, nitaenda kufanyia hata nusu ya ile. Lakini nakuomba babangu, twende bwana.
Najua unielewi Stumai ninachokimaanisha. Sikia nikwambie.
Pamebadilika, kumependeza sana.
Kawaida tu.
Yaani sio pale nilipopaacha kipindi kile.
Asante, kiasi chake tu shangazi, sio sana kivile.
Nimeweza.
Manake nilivyokuja mwanzo sivyo palivyo. Hivi hapa ni kwako au umepanga?
Shangazi bwana na yeye hamna, hapa tumepanga tu shangazi. Sema tu tulikuwa tunakaa nyumba ya nyuma pale, tumehamia nyumba ya mbele.
Vipi mkwe wangu uko wapi?
Mkweo alitoka kidogo kaenda kazini mara moja, lakini sio muda atarudi. Alitoka asubuhi, sio muda atarudi. Akirudi tu atakuja mtapiga story.
Ah, nashukuru. Alafu pia kuna kipindi ulinipigia simu kaniambia mna mtoto.
Mtoto yupo. Mtoto yupo tusema kalala kidogo, akiamka nitamleta mpige story, maana katoka kunywa maziwa sio muda.
Hongera sana mwanangu.
Nashukuru shangazi bwana, karibu.
Asante.
Vipi nyumbani lakini wanasemaje?
Huko hawajambo. Wanaosalimia.
Na wewe nakuja ghafla ghafla vipi, kwani unaumwa shangazi yangu?
Hamna, kuna nani tu ninafuatilia huku kule kazini kwangu nilipokuwa nafanya mwanzo kabla sijahamishiwa hivi. Kwa hiyo nimekuja, kuna mambo sikuyaweka sawa, nimekuja kurekebisha then nitaondoka.
Kumbe upo kwanza kidogo huko kuna mambo nayapangilia.
Bado nipo. Naweza nikakata ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuweka sawa.
Oh, maliza mwezi. Sawa, karibu sana shangazi, kwa jisikie tu amani, kila kitu kitakuwa sawa. Karibu sana kwa mambo yako tukikaa sawa shangazi. Unaweza ukaondoka tu ukaendelea kubaki, ni wewe tu.
Hiyo kazi ni ya muhimu sana. Najua pia na wewe wa muhimu kwangu. Lakini kutoka ile siku kwamba ukipata nafasi ya kuja kwangu basi utanipigia simu ili uje. Umenishtukiza na mistake zangu. Alafu huku nakoelekea nataka nikaifanye hiyo kazi haraka sana.
Najua siku ile pale nimeondoka haukuwa sawa, ulikuwa na hasira. Sasa bado una kinyongo hadi leo baba.
Hapana, sina kinyongo chochote kipenzi Stumai. Ila tu hii kazi ndio imenifanya niwe na haraka zaidi. Siwezi kukusikiliza kwa sasa, ila nitakupigia simu. Tutaongea vizuri zaidi.
Niahidi kweli?
Kweli.
Sawa.
Tunaweza kuongozana.
Okay, maana huku sasa sina hata ninachokifuata.
Labda unaweza kaenda gengeni.
Wala mimi nilikuwa nakuja kwako bado.
Okay, basi tuondoke.
Brian. Njoo mara moja.
Mke wangu, nini sasa hii?
Nilikwambiaje kuhusu kuleta ndugu zako hapa nyumbani kwangu?
Mimi mwenyewe mke wangu sijui lolote, sitambui lolote. Mimi tu nimeshangaa tu mtu getini kagonga mlango. Mimi sielewi chochote mke wangu, kama unavyoniona kama wewe.
Kwa hiyo kama uelewi chochote, ina maana wewe umemshtukia pale sebuleni, si ndio?
Hapana mke wangu, yani kagonga mlango, alipogonga mlango mimi nikafungua mlango tu nikushangaa shangazi. Sasa mimi ningefanyaje mke wangu? Ningemfukuza.
Yaani wewe nishakuona sasa hivi. Unataka kunichezea akili yangu. Hivi unahisi mimi sijielewi eti?
Kwamba mke wangu mimi nataka kufanya nini?
Unataka kuwaleta ndugu zako hapa. Maana unaona kukuhudumia wewe haitoshi. Unataka kuleta ndugu zako hapa nyumbani kwangu. Sasa mimi sitaki. Haya. Anaondoka lini?
Sasa hapo kwenye kuondoka mke wangu hapo ndo changamoto. Akasema anakaa mwezi mmoja.
Hey, nimeisha mimi. Mwezi Moja.
Kaniambia sijui kuna kazi yake anaenda kufuatilia kule Mwanza alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo hata nani mwezi mmoja mke wangu anaondoka.
Wewe unaweza. Matumbo haya manne. Wewe, mwanao, niye mwenyewe na wewe shangazi yako. Mwezi mmoja unaweza? Hey.
Labda ndio kama mke wangu atakuwa na hela hela, mimi sijui chochote. Mimi tu ndo kama nilivyokuambia mke wangu kaingia tu, mimi sijui.
Ndoa yangu mimi inanielemea.
Ngoja tuone.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.
Mwenzangu mbona kimya kimya?
Shida nini? Mbona amka usiku? Shida nini?
Kuna nini mkosea nini? Mbona amerudi kama vipi anamsha dada yake? Kitu gani? Tumegombana? Mimi siwezi. Yaani leo sasa mpenzi wangu nianze kukaa kwenye barabara, siwezi. Na kumi nilala nje. Ila mhudumu ndani masuala kama hayo sitaki. Sina ugomvi na wewe. Kama nimekosea nini mpaka unafanya vitu kama hivi?
Unataka sasa mimi nifanye nini?
Kwani cha ajabu ni nini? Kwa mimi nakaa humu ndani? Au kwa sababu mimi siwezi kutoka kwenda sehemu ndio unifanyia vitu kama hivi? Eh? Ah, basi kama kuna kitu nikosea niambie kitu kinachokukosea. Ila maisha na kwa humu ndani mimi siyawezi.
Wewe kitu ambacho kinakufanya uning'ang'anie au ung'ang'anie kukaa humu ndani bila makubaliano. Eh?
Kwani kuna kitu cha ajabu ulichokiongea? Sina pa kwenda mimi kingana kupenda. Niende wapi? Au unataka niondoke huko muingiza wanawake wako?
Usitake kunipanda kichwani. Mimi sijakwambia tuje tuoane humu ndani. Sijui unanielewa? Mimi na wewe tumeshamalizana. Kwa hiyo nataka ufuate yako na mimi nifuate yangu. Kipi usichoelewa wewe?
Yaani maana yangu mpaka nakwambia ndani nje sitoki. Sio kwa sababu mimi nikisema toke nje sitopata pa kuishi, napata vizuri tu. Lakini mpaka nang'ang'ana ndani timisi kwamba mimi naishi kwa mke na mume. Kwani kuna kitu kama usichokijua au mkoko nisichokijua kusema labda cha ajabu? Eh? Niambie. Unaona kumndani kwa hatujuani vizuri. Kila kitu najua vizuri tu, ni vile nilivyo najua na mimi nakujua. Kipi cha ajabu mpaka unaona kwa makwama hata kuna kona nyingi. Sikiza nikwambie. Mimi nataka mzako. Kama siwezi. Maswali yako mtu na dada yake sio na kaka yake siwezi. Sasa ni kibankali.
Hebu niache bwana.
Jamani, mpaka watu vitani. Sio hivyo. Kwanza hata upendezi kwa hivyo. Eh, sio unanielewa? Yaani upendezi kabisa. Na mimi siwezi jamani tukawe tunaangaliana. Hapana. Utanisamehe tu leo. Yaani siwezi.
Hebu niache basi. Hivi wewe mwanamke umetumwa? Eh? Unajielewa unachokifanya wewe? Mbona unataka kuniamrisha nifanye vitu ambavyo havifai kufanywa? Nilishakwambia toka mwanzo. Toka ndani kwangu nenda kwenu. Umeendelea kung'ang'ania humu ndani. Alafu sasa hivi unaendelea kuniforce vitu ambavyo mimi sivitaki. Wewe nisije nikakuharibu sura yako hiyo.
Kwani una shida gani? Kwa hiyo tutaishi mpaka lini? Kwa hiyo umeenda kwa unitumie tu, nije hapa unitumie, unichezee kama unichezea, ndio maana yake. Jamani, kwa kweli mimi siwezi. Sawa. Maana na kila njia natumia mzangu utaki. Poa, mimi nalala. Utakapojisikia mimi nipo kwa ajili yako. Ila jua nakupenda tu.
Wanawake wengine sijui ametumwa. Aliyesema kwamba nataka ndoa nani? Unataka kunipanda kichwani mwanamke.
Kumbe shangazi ushatoka uko nje?
Nipo hapa mwanangu.
Watakujuaje shangazi yake na Brai kama umekuja?
Sema huko kwenu mnalaa, mtandao unaenda vizuri tofauti na kule kijijini. Vipi lakini za asubuhi?
Hata sizielewi mwenzangu, sina hata la chai. Sijui wewe kama unayo.
Sasa usipoelewa mimi nitaelewa kweli? Haya, labda tumsubiri huyo mwanangu mimi aamke aje atupe hela ya chai.
Brai.
Nani mwingine tena? Na mtoto mwingine zaidi ya Brai?
Labda nikupe kodi. Maana hujui. Huyo mwanao hajui kujihudumia mwenyewe, hajui kunihudumia mimi wala huyo mtoto wake. Hajui hela ya kodi inapatikana wapi. Kila kitu nafanya mimi. Mimi ndo mama mjengo. Hana hata aliwezalo. Kwa hiyo kuhusu hela ya chai sijui, subiri.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndio unayelipa kodi?
Hilo jibu.
Kwa kazi gani uliokuwa nayo?
Shangazi yake na Brai, tusiandikie mate na wino upo. Tumsubiri wewe mwanao amke akupe hela ya chai.
Hiyo ndio point. Sio kumdhalilisha mwanangu tu na namwambia eti hana kazi, hana kazi. Hana kazi ungekaa hapa.
Shangazi? Kwani shangazi yangu unaondoka lini?
Wataka niondoke?
Au basi nimeuliza tu.
Labda tu nikujibu swali lako. Mimi bado nipo sana. Na kama mwezi au miezi miwili hivi.
Eh? Ila si umekuja kwa ajili ya kazi?
Ne.
Aliniambia Brai. Lakini shangazi, kwani huko kazini kwako hakuna nafasi?
Unatakeje? Kazini kwako umefukuzwa au?
Nimeuliza tu, ila kwa usalama wa mtoto wako.
Unamaanisha nini?
Acha tu usiwaze shangazi, tumsubiri amke atoe hela chai.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie.
Una akili sawa sawa Brai wewe? Hayo matendo yako unayofanya huwa unafanya kabla ya kufikiria? Hivi ni mwanaume wa aina gani? Mbona unataka nijutie kwamba nimepotea njia kwako? Mbona unakuwa mwanaume mpumbavu? Kipi ambacho mimi nakukosea zaidi hapa ndani? Hadi unashindwa kujitambua kabisa. Wewe unakaa na shangazi zako unaanza kuongea unafiki. Yale matendo ya ndani mimi na wewe kitandani unaenda kumwambia shangazi yako. Una akili sawa sawa wewe? Yaani unachokijua wewe ni vile kunigaragaza tu kitandani, kuamka, kulishwa ndio unachokiona kwako ni cha thamani. Lakini vingine vyote huoni. Why unakuwa hivyo? Kwa nini Brai hujitambui wewe? Hivi mimi naishi na mwanaume humu ndani au mwanamke mwenzangu? Kwa nini ufikirii kabla ya kutenda Brai? Kuwa na akili basi sometime. Hivi huoni yale ya ndani ambayo unayatoa? Huoni kama unanivua nguo mimi na pamoja na wewe mwenyewe pia unajivua nguo? Tazama sasa. Umejidhalilisha wewe na mimi. Umenivua nguo mimi na wewe pia umejivua nguo. Tupo wote mtupu. Umpata faida gani? Na vipi wewe unamwambia kwamba unamwamini sana atakutunzia siri zako? Hata kama ni ndugu yako Brai. Sisi ni binadamu, hatunaga roho ya kukaza na kifua. Kuwa na akili, wewe ni mwanaume.
Nimekwambia sitaki.
Utaki nini hii mizozo hadi lini? Unajua mimi muda mwingine nachoka.
Sitaki bwana, niache.
Ah, wewe msifanye hivyo bana.
Sitaki, nimekwambia niache.
Utaki nini bana? Lakini mke wangu, huu utaratibu wa wapi? Unajua kabisa wewe ni mke wangu, una haki ya kunipatia kile ninachokihitaji hususan katika usiku kama huu.
Hebu acha kunichanganya bwana. Wewe mwanaume bahili kama nini? Yaani pesa ndogo tu nimekuomba hiyo unaninyima. Alafu leo unataka ukapumzike na mimi. Kitu gani? Wewe unalingia pesa zako. Nenda kapumzike na hizo pesa zako.
Wewe sio kama simu za mkopo kana kwamba usipolipia upate huduma. Wewe ni mke, niwe na hela nisiwe na hela kukuhudumia mimi ni wajibu wangu, ila nisipokuwa na hela huduma mimi natakiwa nipate. Mbona unakuwa hujitambui wewe? Unatumia akili gani katika ufikiri kwako? Au kichwa chako ni kichwa cha AI?
Kwa mke yupi? Eh? Kwa mke yupi? Hivi jiangalie umri wako. Mimi nawe tunafanana. Wakati una force wewe kunioa mimi, mlishirikiana na wazazi wangu kunilazimisha. Ulikuwa hujui kama yatatokea? Nenda katafute wazee.
Nyamaza!
Ndoa yangu mimi inanielemea.
Angel.
Ndoa yangu mimi inanielemea.
Nini suniache? Unataka nini kwangu?
Unachokitaka kutoka kwangu ni kitu gani? Kwani mbona unakuwa mgumu kuelewa hivyo?
Sio hivyo Angel. Nisingeweza kumaliza tu kwenye SMS. Tambua kabisa kwamba mimi bado nakupenda Angel. Eh? Mbona unataka niishie ambapo sistahili kuishia? Unajua kabisa vingapi mimi na wewe tulivyovipanga toka mwanzo. Eh? Nakupenda, nisikilize japo hata kidogo. Eh? Tunajua kwamba kila binadamu kaumbiwa makosa. Niombe basi nisamehe hata kidogo Angel.
Unanipenda? Yaani kabisa unaongea kwamba eti unanipenda, si ndio? Unampenda wewe ni yule mwanamke uliomuingiza ndani, ambaye mimi nakuja kwako na kupigia simu zangu upokei, na kuita unitikii, alafu nasikia kabisa upo ndani unaongea na mwanamke, unaniambia unanipenda. Wow. Kwa siku hizi yani mapenzi ndio hapo hivyo, si ndio?
Sio kwamba nafanya makusudi Angel. Nielewe basi, namaanisha kwamba mimi nakupenda. Sihitaji tuishie hapa tulipoishia, eh? Unajua kabisa tabasamu lako mimi kwangu linanifanya maisha yangu yaendelee kuwa mazuri zaidi. Alafu na unajua kabisa, eh? Yaani ukiniacha mimi basi litabaki pengo kubwa sana na hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuliziba hilo pengo. Nielewe basi, nakupenda.
Nisikilize, nishachoka ngonjera zako. Naongea kwa mara ya mwisho, naomba unielewe. Usinijue nisikujue, tusijuane. Unanielewa?
Siwezi kufanya kitu kama hicho Angel.
Haya maneno unayoniambia mimi sasa hivi hapa, ilitakiwa uwaambie wazazi wako waliokuozesha. Wazazi wako sio wajinga wala sio wapate kukuozesha mimi. Wamekaa wakawaza na kuwazua, wakaona ni nani ambaye atakuwa ni sahihi kwa ajili ya kumuoa binti yao. Wako wewe una akili wewe au una laana?
Nisikilize. Nimekwambia hivi, kama hutaki kunipatia hiyo pesa basi pati chochote.
Unanichanganya. Okay, sawa. So nataka pesa.
Ndio.
Twende ukachukue kadi uende ukatoe, kwa sababu najua hii ni ngoma yangu na leo nitaipiga mpaka ichanike.
Hayo ndo maneno. Tangulia. Eti ngoma yako uipige mpaka ichanike. Hapo kimoja tu pesa yako imeisha.
Chuga, mimi sio mtoto mdogo. Yaani mimi sio mtoto mdogo, sijui unaelewa. Yaani unachokifanya wewe, just imagine ningefanya mimi. Yaani ungekuwa na wewe ujasiri wa kuongea hapo, ungenielewa hata kidogo kweli?
Sio hivyo. Sikiliza nikwambie. Unachokisema ni kweli, lakini ni mistake tu ambayo ilitokea, eh? Ni tamaa zangu mwenyewe ndo zilinifanya nifanye hayo ambayo wewe umekuja kujionea, eh? Na yule mwanamke isitoshe mimi simpendi hata chembe, eh? Lakini ni tamaa zangu ndo zimenifanya ile yule mwanamke alivyokuja tukang'ang'ania pale ndani. Sijui unanielewa, eh? So haimaanishi kwamba mimi nampenda sana, eh? Yaani ni mistake, tamaa zangu. Naomba unisamee tu. Najua kwamba nimekosea, lakini wewe ndo ninayekupenda zaidi ya yule mwanamke ambaye yupo pale nyumbani.
Alafu eti tamaa. Wow. Yaani naomba unisikilize. Si tamaa zako ndio zilikufanya ukafanya vile? Basi endelea.
Najielewa. Ningekuwa sina akili nisingekuja hapa. Eh? Nimeamua kuongea ukweli ambao upo moyoni. Eh? Kwa sababu nakupenda wewe. Simpendi yule mwanamke ambaye yupo pale nyumbani. Nimekuja kutengeneza furaha. Najua kabisa kwamba mimi nakupenda wewe na sio yule mwanamke. Kwa nini? Kwa nini? Eh? Nielewe basi ninachokiongea. Ningeendelea kuficha ungesema kwamba bado naficha maovu ambayo nimeyafanya, bado nampenda yule mwanamke, lakini mimi nakupenda wewe. Eh? Angel, elewa basi. Niangalie vizuri kwenye macho yangu. Nitazame. Mimi nakupenda wewe. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Nionyeshe tabasamu basi. Najua kabisa kwamba tabasamu lako ndo linalotengeneza maisha yangu. Angel, nielewe japo kidogo.
Hivi Chuga, yaani utaongea nini nikuelewe? Unajua kabisa ni jinsi gani nilivyojitoa kwako. Yaani sijawahi hata kukaa kufikiria kukusaliti, lakini hicho kitu ndo umenifanyia wewe, mtu ambaye sikutegemea. Nimejitoa mara ngapi kwako? Yaani kwa nini hujali chochote? Kwa nini? Yaani unaamua kuchukua mwanamke unaniingizia ndani, unafanya unachojisikia wewe, afu unaniambia tu unanipenda. Yaani nisikilize, sio mtoto. Yaani naelewa. Ujue ni maumivu kiasi gani ambayo umenitengenezea. Hivi unadhani kwamba mimi ninavyopita barabarani sikutani na mwanaume? Yaani unadhani hakuna mwanaume ambaye anataka kuwa na mimi? Lakini najitoa kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda. Lakini umechukua upendo wangu kama fimbo kunichapia, unaamua kuniumiza, unaamua kufanya unachokitaka, si ndio? Basi sawa, nashukuru. Kuendelea.
Ujue tu kwamba sitochoka kukutafuta wala sitochoka kupigania penzi langu. Hata kama lolote litatokea, lakini bado nitaendelea. Nitaendelea kupambania penzi ambalo nilikuwa nalipenda sana. Sitoishia hapa. Ujue mimi nakupenda sana.
Wewe, kwani usikii mtoto analia huko?
Sasa mke wangu singeenda tu kumchukua, kwani kuna ubaya wote kwenda kumchukua?
Wewe una wazimu? Jukumu ni lako kulea mtoto. Nenda akachukua mtoto wako anapiga kelele.
Mimi si nipo na shangazi hapa mke wangu, ungeenda tu kumchukua ili si tupige piga story hapa na shangazi. Kwani kuna ubaya wote mke wangu kaenda kumchukua?
Nenda. Wapi na mtoto wako? Kabembelezee kule mtoto wako, hapa sitaki kelele na kazi zangu.
Sasa mke wangu si unambembeleza tu, kwani kuna ubaya?
Sitaki kelele, kabembeleze mtoto wako.
Basi kaa tu hapa. Mke wangu kuchukua mtoto tu na una shida. Sawa.
Hivi naombeni kwanza niulize kitu wanangu. Huyo mtoto mlilazimishwa kumzaa?
Ehe. Hapo hapo shangazi yangu. Swali zuri sana. Hilo swali ulipaswa muulize huyo mtoto wako. Maana ndo king'ang'a sana alotaka azaliwe huyo mtoto. Mimi wala hata sikuwa na time ya kuzaa. Kwa hiyo sikamtaka mtoto. Miezi 9 tumboni mingi sana. Nimelea vya kutosha. Zamu yake wewe hapo.
Lakini mke wangu, maneno gani unaongea mbele ya shangazi?
We koma wewe. Cha ajabu hapo kitu gani? Nimetukana au?
Tuongee maneno makali mbele ya mama kiasi hicho. Shangazi, hamna bwana shangazi.
Mwanangu, ukamulesilu mudala munofu kukae ekula. Twatile na tegulu mudala huyu tiede na ntashangazi nendi sogo kusaka maisha kuumwani. Ndoga maisha gaga guhele kusaka. Kusaka maisha ipa. Apo kibange vike utegwe muunu va maana. Kumbu gomirwe. Mwanangu wagomirwe. Mbona widibu kimilila na desturi za kukae? Apa na baba sivigo mwaginda mwanangu kutuhongeli inyo lukolo lwetu mbelu linye. Yani veve ndo wiva kwanza kupuliki finu vya ajabu ndo hivi. Kiki chukate gweki. Uholo gani wewe?
Mwanangu wanangike. Niju mwanangu ina nyumba nofu. Niju mwanangu ina akwikala panofu. Umwana mami nalivala. Kumbe nalivala nalyo lyabule. Ndifwahave. Na kaka kuikwali kuita dena ndina mwana ntesile mwana inaluhala kumbe agomilwe. Hapana.
Maisha hela shangazi.
Mwanangu, ndio ni sehemu ya maisha, lakini sio kivo. Mwanangu wewe wa kuolewa. Mwanangu umekaa kiume kabisa hivi, wewe kweli wakupelekeshwa na mtoto wa kike? Hivi unafikiri unaleta picha gani hata kwa vijana wenzio? Kumbe unalelewa. Mwanangu umenichosha kwa kweli. Yaani umenichosha.
Hamna shangazi. Ni story ndefu sana ambayo utakiwa tukae nikuelekeze kila kitu shangazi yangu. Lakini mimi nadhani tukipata muda mzuri wa kuongea kila kitu kitakaa sawa shangazi. Kwa hiyo tuendelee tu kuangalia movie afu baadaye akilala dogo mimi nitampeleka kumlaza hapo afu nitaingia jikoni nitakisababisha mapema.
Shauri yako, bora urudi kijijini kulima.
Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi.